Karibu Tuzo Online.
Ya, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa upande wetu kama Simba, maandalizi yamekamilika kuelekea mchezo wetu wa Jumapili dhidi ya DFC. Kila kitu kimekwenda sawa baada ya mchezo wetu wa mwisho dhidi ya Mbeya City, vijana wakapumzika, na hii leo tumefanya training katika uwanja wetu wa Mo Simba Arena pale Bunju, na vijana wote wako timamu na wako tayari kwa ajili ya mchezo wetu wa Jumapili dhidi ya DFC. Tuna mapengo ama mapigo makubwa, tunawakosa baadhi ya nyota wetu muhimu katika mchezo wetu wa Jumapili. Kwanza tunawakosa wale watatu majeruhi kwa maana Henock Inonga Baka, Moses Generali Phil pamoja na Dr. Peter Banda Afcon ambao hawa wana majeraha. Of course Peter Banda pamoja na General walishaanza mazoezi lakini bado hawajakuwa tayari kucheza mechi ngumu kama ya DFC. Lakini tunawakosa vile vile Muzamir Yasin, Sadio Kanouté pamoja na Joash Onyango ambao hawa wana kadi tatu za njano, kwa maana hiyo kikanuni hawaruhusiwi kucheza, na hata hivyo vile vile hatutasafiri nao. Kwa hiyo tunakwenda kucheza mchezo wetu wa Jumapili bila kuwa na watu hao sita muhimu ndani ya kikosi chetu.
Upande wa Augustine Okrah.
Augustine Okrah ni sehemu ya kikosi, hatukwenda naye Dubai kwa sababu alikuwa na shida za kifamilia, lakini baada ya kurejea ameungana na timu na maisha yanaendelea.
Semaji, kuna wale ambao wanasema kwamba katika mchezo ambao umepita kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa pale dhidi ya Mbeya City kulikuwa kuna mchezo wa tafu kweli kweli. Mnasafiri kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Dodoma ambao ipo kwenye uwanja wao wa nyumbani pale. Tension ikoje?
Tension ni kubwa, pressure ni kubwa, lakini we are Simba Sports Club. Kila uwanja ni uwanja wetu wa nyumbani. Jamhuri ilijengwa kwa sababu ya uwepo wa Simba Sports Club, kwa sababu Dodoma ni ya juzi tu. Huwezi kusema Jamhuri ilijengwa kwa sababu ya Dodoma Jiji, lakini Jamhuri ilijengwa kwa sababu ya uwepo wa Simba Sports Club. Na sisi tunahesabu kama tunakwenda nyumbani kwetu Jamhuri, tunakwenda kuwafurahisha wakazi wa nyanda ya katikati hapo, kwa maana Morogoro, Dodoma, Singida, wote wanakuja kuenjoy boli. Of course pressure ni kubwa kwa sababu tunaelekea ukingoni mwa ligi, mechi zinakuwa ni ngumu, kila mmoja anapambania malengo yake, lakini sisi kama Simba malengo yetu yanapaswa kuwa mbele zaidi ya malengo ya timu nyingine. Kwa hiyo tunakwenda kupambana kuhakikisha kwamba tunavuna alama tatu na hatukioni cha kutuzuia kupata alama tatu. Of course mechi ni ngumu, na ukizingatia tunawakosa baadhi ya watu wetu muhimu, kumkosa Muzamir Yasin kwenye nyakati kama hizi, kumkosa Sadio Kanouté kwenye nyakati kama hizi, kumkosa Joash Ochieng Onyango kwenye wakati kama huu, unakuwa na mechi ngumu kweli kweli, lakini waliopo wana jukumu la kudhihirisha kwamba kwa nini wako Simba Sports Club. Kwa hiyo ni imani yetu wana Simba kwamba tunakwenda kuwa na mchezo mzuri na kupata matokeo chanya.
Umekuwa na wakati tofauti ama vitu tofauti kwa mashabiki pale katika sehemu tofauti unapoenda. Umewaandalia nini mashabiki wa pale Dodoma ambao wanaishabikia Simba?
Kwanza ni kwa mara ya kwanza semaji la CAF, semaji la Dubai na kwenda Dodoma nikiwa msemaji. Wakati na join Simba mwaka jana, tayari Simba ilikuwa imeshacheza mchezo wake dhidi ya Dodoma Jiji na tulishinda goli 1-0, goli la Meddie Kagere. Kwa hiyo wakati mimi na join tayari timu ilikuwa imesha kwenda Dodoma. Hii ndo kwa mara ya kwanza na kwenda Dodoma nikiwa msemaji. Kwa hiyo wana Simba wa Dodoma wanakwenda kuliona semaji lao likitua makao makuu ya nchi, na niwaambie tu kwamba nimewaletea raha kweli kweli.
Semaji, umeeleza kwamba pressure ni kubwa kutokana na namna ambavyo ligi inaelekea ukingoni. Tujalie hali za wachezaji, hali yao iko vipi ukilinganisha pia kuna mjumuiko wa nyota wengine wapya wanakwenda kuanza safari ya kuitumikia wekundu wa Msimbazi Simba?
Hapo sijaelewa anazungumzia ari ipi? Yani ari ya kifedha, ari ya kiafya, au unazungumzia hari kwa maana ya mzuka?
Ari kwa maana ya morali ya morali, na wanasema ari.
Morali. Morali, mzuka na muku ya wachezaji wa Simba daima huwa inakuwaga iko hai, kwa sababu ukichezea timu kubwa kama Simba maana yake ni kwamba every siku unapaswa kuipa Simba kitu kikubwa. Kwa hiyo wachezaji wana hiyo mentality ya kwamba wana jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba ari yao inakuwa positive kila wakati ili kuisaidia Simba Sports.
Sasa Semaji, kuna mengi ambayo yaliendelea nje ya uwanja baada ya mchezo dhidi ya Mbeya City. Natamani kufahamu kile ambacho wewe unakizungumza baada ya yote ambayo yanasemekana, wengine wakisema kile ambacho alifanya kocha ni makosa, yale ambayo amefanya Aishi Salum ni makosa. Wewe unatoa neno gani kwa wale ambao kwa yale ambayo yanazungumzwa hivi sasa
Sasa ungeenda moja moja, maana umejumuisha.
kuhusiana na Clatous Chota Chama kutolewa mapema? Watu ambao kuna wale ambao wanasema haikustahili kutolewa kwa muda ule kutokana na Chama kuwa ni mchezaji nyota wa kikosi, na wewe ni mmoja wa watu ambao pengine haukufurahia Chama kutolewa kwenye dakika za mapema.
Kwanza, duniani hakuna mchezaji asiyefanyiwa mabadiliko. Dunia nzima kuna nyota wakubwa wakubwa, lakini huwa wanafanyiwa mabadiliko. Yote kwa yote, mabadiliko ya dakika 90 yanamhusu mwalimu mkuu, yanasimamiwa na mwalimu mkuu. Tunapokuwa uwanjani pale, kiongozi wetu anakuwa ni mwalimu wa timu husika. Yaani wakati tunacheza ile mechi, mwalimu kiongozi wa Simba kwa wakati ule alikuwa ni Robertinho, na kiongozi kwa upande wa Mbeya City alikuwa ni mwalimu wa Mbeya City. Yeye kwa wakati huo ndio ana mamlaka ya kufanya chochote. Maoni yanakubaliwa na maoni yanaruhusiwa kwenye shughuli ya watu wengi, lakini mwisho wa siku unabaki kuheshimu maoni ya mwalimu. Mwalimu Robertinho kwa utaalamu wake na uzoefu wake aliamini ya kwamba pamoja na ubora wote aliokuwa nao mwamba wa Lusaka, lakini mechi hii kwa hapa ilipofika hastahili tena kuwepo uwanjani, wacha nifanye mabadiliko. Unaweza ukaumia unavyoweza kuumia, lakini jukumu lako la msingi ni kuheshimu maamuzi ya mwalimu, kwa sababu yeye kuna ambacho amekiona very positive na amefanya maamuzi hayo magumu, na hatimaye Simba imepata ushindi. Kipi kilichokuwa bora? Tubaki uwanjani na Chama alafu timu isipate matokeo, ama Chama atolewe na mwalimu alafu timu ipate matokeo? Na nichukue nafasi hii kuwakumbusha wana Simba, ifikie mahala tuwe na mapenzi na Simba na sio mtu mmoja moja na sio mtu binafsi. Mwalimu anapofanya maamuzi, anafanya maamuzi kwa maslahi ya timu, hafanyi maamuzi kwa maslahi ya mtu binafsi, hafanyi maamuzi kwa sababu ya kumkomoa mtu. Ni mwalimu huyu huyu ambaye alipanga lineup siku moja kabla, akampanga Clatous Chota Chama, na mwalimu huyu huyu akamwanzisha Chama ndani ya dakika 30, akaona alichokifanya kinatosha, wacha niongeze mwingine aje kucheza. Kwa hiyo niwaambie wana Simba, tupunguze mihemko. Hakuna mchezaji asiyefanyiwa mabadiliko duniani, lakini mchezaji anaweza akawa bora to the maximum, anaweza akawa bora kweli kweli kama alivyo Chama. Tunakubaliana wote kwamba Chama ndiyo mchezaji bora kuwahi kutokea katika ligi ya Tanzania, lakini mwalimu ana mamlaka ya kuona ya kwamba huyu leo hayuko timamu, ama wapinzani hii leo wamekuja na mbinu bora za kumzuia Chama. Kuendelea kumwacha uwanjani maana yake ni kuikaba timu. Mwalimu ana mamlaka ya kufanya mabadiliko. Tumwache mwalimu amfanye mabadiliko anayofanya, akikosea tuamke naye, lakini akifanya mabadiliko ambayo yanakwenda kuipa timu ushindi tumpongeze. Kelele zimekuwa nyingi sana, na niwaambie tu wana Simba ya kwamba haina faida. Tumemwamini mwalimu, tumemkabidhi timu mwalimu, tumejiridhisha kwamba mwalimu anajua, anaweza, tumwache afanye kazi. Hatukatazi watu kutoa maoni, lakini isiwe extremely, isizidi kiwango cha kawaida, kwa sababu tumelaumu siku ya mchezo, tumelaumu baada ya mchezo, tumelaumu kesho yake baada ya mchezo, mpaka hii leo mtu anauliza kwa nini Chama alitoka. Yes, mwalimu ana haki ya kumtoa Chama na kumtoa mchezaji yeyote ambaye mwalimu anaona ya kwamba hapa alipofika mchango wake unatosha. Siku ile Chama aliingia akafanya kazi alotumwa kwa dakika 30, mwalimu akaona inatosha, wacha apumzike, aingie na mwingine atoe mchango wake. Simba tukaondoka na ushindi wa magoli 3. Unataka nini tena mwana Simba?
Kuhusiana pia na Aishi Salum Manula, aina ya goli ambayo imefungwa pia limezua mijadala mikubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia vijiwe vile vya wapenda soka. Kauli yako ni ipi semaji?
Amefanya makosa Aishi Manula kwa golikipa wa kaliba yake. Akifanya kosa kama lile linaumiza, kwa sababu makosa kama hayo Akifanya kipa wa Ihefu, kipa wa Azam, kipa wa Yanga, unaweza usishtuke sana kwa sababu ni makipa wadogo.
Yaani kipa
Kwa Tanzania One kama Aishi Manula akifanya kosa kama lile linaumiza, lakini sisi tunaamini ya kwamba ni kosa moja la kimchezo, haliondoi ubora wake. Ubora wa Aishi Manula unasalia kuwa ule ule, lakini amefanya kosa limemgharimu yeye mwenyewe binafsi na limegharimu timu. Tunamsamehe, lakini tunamkumbusha kuwa makini wakati mwingine. Yeye akikosea inakuwa ni ajenda kubwa, kwa sababu nchi nzima na Afrika Mashariki yeye ndo mlinda mlango bora. Ukitoa Dennis Onyango wa Uganda, anafuata yeye kwa ubora. Kwa hiyo akikosea yeye, topic inakuwa ni kubwa, kwa sababu watu hawaamini mtu kama Aishi Manula anaweza kufanya kosa kama lile. Kwa hiyo ni muhimu kwake yeye binafsi kuendelea kumaintain status yake, kumaintain ubora wake na kupunguza makosa kama hayo. Tumemsamehe Aishi Manula, hana baya, ni makosa ya kibinadamu tu.
kwamba yani hata upande wa pili pia hakuna ambaye anamuweza.
Aishi Manula Afrika Mashariki, ukitoa Dennis Onyango kipa Mamelodi, anayefuatia kwa ubora ni Aishi Manula. Kwa hiyo huwezi kuzungumzia makipa wengine wote unaozungumzia hapa, ni Tanzania One kwa miaka 5 mfululizo.
Sawa, wasemaji wanasema tunashinda, lakini ni kama hamna furaha.
Shida zao hizo, wenyewe wamejuaje furaha yetu sisi? Pilipili ya shamba inakuwashia nini?
Furaha ipo.
Sisi tunafurahi, tunanawiri, tunacheka tu.
Safari njema.
Asante sana bwana.